Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine pia sawa na tarehe 16 za mwezi wa 10 mwaka 2021. Naitwa Hamza Mahane, kwa mara nyingine ni kiongozi wa kundi nzima la wakina mama lenye mjumuiko na mchanganyiko, pia nikiwa na kaka zangu na wanaume kwa minajili ya kuweza kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Na kuja kuitambulisha ofisi yetu rasmi inayopatikana Bujumbura, Quartier Gitega, barabara ya 11 namba 40, hapa kwenye mapave karibu na jumuiya ya Kinama. Ndugu zangu, kuwa hadithi nzuri kwa wale ambao watakaoweza kuja kusimuliwa. Maisha yako unayatengeneza mwenyewe, pepo yako unaitengeneza mwenyewe, akhira yako unaiandaa mwenyewe. Andaa akhira yako ukishirikiana na Al Huda kwa minajili ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikuwa jambo la kawaida mpaka tuliweza kufikia hapa, isipokuwa innal a'mali binniyat, Mungu anamlipa mtu sawa na nia aliyokuwa nayo. Tazama umri tuliokuwa nao, tazama kina mama tulivyokuwa nao, nia yetu na safari yetu, tunaamini kwamba ikiwa tunaelekezana kuitafuta dunia, ndugu yangu, basi pia tuelekezane kuweza kuitafuta akhira yetu. Tumelikamilisha zoezi yetu hili, lakini tuna malengo kwamba tunasaidia mayatima pamoja na wajane. Huwa tunawasaidia sana. Wako mayatima ambao wanateseka, baba zao mama zao wakiwa makaburini. Seuze mimi na wewe hatujui nani atakayeweza kuja kuwalea watoto zetu. Wako wajane ambao hali zao ni tete za maisha yao, lakini wote pia bado sisi tunawatazama. Ipo misikiti ambayo iko mikoani isiyokuwa na jeneza, isiyokuwa na umeme. Al Huda tunawasaidia kwa kuunganisha sadaka yako, lakini pia tunatembea hospitali kwa minajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa chakula na kuweza kurudisha furaha na moyo kwa wagonjwa. Lakini tunaenda jela zote za Burundi zikiwa Bujumbura mpaka nje. Nia na lengo wafungwa ni kwenda kuweza kuwaona kubwa waweze kuifanya ibada. Lakini pia tuna harakati ambazo tunasaidia kama hutuba za masheikh mbalimbali huwa tunaziweka katika mtandao wetu wa Al Huda TV. Nikuombe pia wewe ambao unaitazama video clip hii, sambaza video clip hii. Wewe ambao unaitazama video clip hii, sambaza video clip hii, kwa sababu yote atakayoweza kufanyika katika ofisi katika kuwasaidia wajane na mayatima ni sadaka yako. Mama yangu, itumie akhira yako kuweza kutumia sadaka yako. Dada yangu, tumia nguvu zako ndio tuifanye kazi yake Allah tabaraka wa taala. Tunawakaribisha wote wenye kuhitaji kuja, tuungane, tushirikiane. Sote ni watoto wa kimaskini, sote ni Waislamu waliokuwa ndani ya Burundi, waliokuwa nje ya Burundi. Wasiliana nami kuweza kupitia namba zangu hizo za WhatsApp, alama ya kujumuisha 257 75 461 875. Hiyo hapo pia ni namba yangu ya WhatsApp kwa wewe ambao unahitaji kutoa sapoti yako. Leta sadaka yako, leta fikra zako, ili tuwawekezee ndugu zetu waliokuwa makaburini sadakatul jaria. Amini pia unaweza kuchangia kuweza kupitia namba yetu ya Limikashi ni 68 702 488. Jina atakalotoa hapo ni jina langu Hamza Mahane. Shukrani za dhati kwa wote ameweza kutusaidia kuweza kutoa vitabu vyao, kuweza kutoa pesa zao, kuweza kuchangia mpaka vyote unavyoviona ndani ya ofisi hii. Ni nguvu na uaminifu tuliokuwa nao kwa ajili yako kuweza kuifikisha sadaka yako. Allah kubariki na endelee kuibariki Al Huda kwa pamoja.
Al Huda, mwongozo wa jamii.